Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka ile chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Ebao, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi, mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kumrazi mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Young African, unafahamu kuhusiana na ubora wao, wamekuwa wakiweza kuonesha hilo wazi wazi, sio tu ndani ya ardhi ya Tanzania kwa kile ambacho wamekuwa wakiendelea kukifanya kubeba makombe, bali wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kuiwakilisha Tanzania vyema kabisa katika mashindano ya kimataifa. Unafahamu kwamba klabu ya Young African inashiriki ligi kubwa kabisa, ligi ya kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo unafahamu kwamba tayari klabu ya Young African imetinga hatua ya fainali ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Hivyo unaambiwa kwamba basi ya kwamba Yanga sasa hivi inatajwa kama miongoni mwa vilabu bora kabisa barani Afrika. Ikumbuke kwamba iliweza kutolewa orodha ya vilabu bora kabisa barani Afrika ambavyo vinaongoza kuwa na nafasi nzuri kabisa, ambapo Young Africa iliweza kushika katika nafasi ya 9 katika zile top 10 za timu bora kabisa barani Afrika. Yanga ilishika nafasi ya 9. Unaweza kuona namna gani ambavyo kikosi chao kiko bora kabisa chini ya kocha Nasreddine Nabi ambaye amejipanga kuhakikisha anaweza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kabisa klabu ya Young African na wao kuna kitu wameweza kukiomba kupitia shirikisho la soka barani Afrika CAF juu ya kile ambacho wanakipitia ama wamekipata majirani zao kutoka wekundu wa Msimbazi. Kumbuka ya kwamba mapema mwaka huu shirikisho la soka barani Afrika iliweza kutangaza ya kwamba kutakuwepo na mashindano ambayo yatakutanisha timu zaidi kama ya 10 hivi ambazo zitakwenda kushiriki mashindano ya Super League Afrika, yani ligi ile inakutanisha majanti wa Afrika, yani nikizungumzia timu kubwa barani Afrika zote zinakutana pale kuweza kucheza mashindano hayo. Sasa ikufikia kwamba huenda klabu ya Young Africa na wao wakaweza kutajwa kama miongoni mwa timu ambayo imeweza kuongezwa katika mashindano hayo ya kombe la Super League, na unaambiwa klabu ya Young Africa yoyote imekuja kutokana na ubora ambao wameweza kuonyesha katika mashindano haya ya kombe la shirikisho baada ya kuweza kuwagaragaza wengi huko walipotoka mpaka kuweza kufikia hatua ya kuweza kutinga fainali. Kwa hiyo inatajwa kwa miongoni mwa timu ambazo huenda zikatoa changamoto kubwa sana katika mashindano hayo ya Super League, kwa sababu wanadai kwamba huenda vilabu vingi ambao viko Super League ubora na klabu ya Young African pengine vinalingana na wengine wameweza kuachwa na Young African. Hivyo kukosekana kwa Yanga huenda kutakuwa kuna ladha fulani hivi ambayo inapotea ama haipo ama inakosekana katika mashindano hayo ya Super League. Kumbuka kwamba klabu ya Young African ni timu pia ambayo inaongoza kwa mashabiki wengi kwenye timu yao, hivyo Super League ni nafasi nzuri kabisa kwa wao kuweza kujitangaza zaidi na kupitia mashabiki wa klabu ya Young African. Kwa hiyo unapokuwa unahitaji klabu ya Young African, ikumbuke ya kwamba ni timu moja ambayo inaongoza kwa mashabiki katika zile nafasi ambazo timu ambazo zina nafasi nzuri za mashabiki na yenyewe ipo. Kwa hiyo Super League wanaangalia namna ya kuweza kufanya kuweza kuingiza klabu ya Young African na wao waweze kushiriki kama ilivyo kwa majirani zao wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wenyewe walitajwa mapema kabisa na kuweza kupangwa katika kundi ambao lilikuwepo. Kwa hiyo Young African itategemea sasa wataenda kupanga katika kundi ipi, lakini ikumbuke ya kwamba klabu ambazo zipo katika mashindano hayo ya Super League mpaka hivi sasa, ngoja nikusomee Ambazo zinapatikana katika mashindano hayo ya Super League. Unafahamu kabisa ya kwamba sasa hivi ndio habari ya mjini na wengi wanatamani kuweza kuona pale timu yao ikiweza kudondoka, kuweza kuona namna gani ambavyo itakwenda kuona Super League na yenyewe inakuwa iko na ugumu gani. Yupo Al Ahly, yupo Wydad kutoka Morocco, yupo Esperance kutoka Tunisia, kuna Mamelodi kutoka South Africa, na kuna TP Mazembe kutoka Congo, kuna Enyimba kutoka Nigeria, Tanzania yupo Simba na Angola kule yupo Petro Atletico. Kwa hiyo ni timu zaidi ya 8 ambazo zinapatikana katika hii Super League. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba Young African na wao wana